Umaarufu na utamu wa kandanda la ligi kuu nchini Uingereza hauwezi kuzungumziwa bila kulisahau jina la mwamba aliyedumu kwa muda wa miaka takriban 26 pale Manchester United, ambaye alikuwa mwiba wa makocha wengi aliyowahi kushindana nao kama vile Arsene Wenger wa klabu ya Arsenal, David Moyes pale Everton na Rafael Benitez alipokuwa Liverpool. Kwani mwamba huyu alikuwa professional kwelikweli, alikuwa anatumia akili nyingi kwelikweli wakati alipokuwa ndani na nje ya uwanja, kiasi cha kufanya ndoto za wachezaji wengi kutamani kuichezea klabu ya Manchester United. Ndiye kocha ambaye aliwadhihirishia walimwengu kuwa mchezaji asiye na nidhamu anaweza kukaa chini yake na wala asifanye chochote chini yake. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake. Niite Aucland Mudu, na mwandishi wa makala hii anaitwa Saidi Kawage. Nadhani umeshajua namzungumzia nani. Ni mzaliwa wa moja ya mji maarufu ya Scotland, Glasgow, pale mitaa ya barabara ya Shield Hall, wakati Bi Elizabeth Hardy, mama yake Ferguson, alipokuwa akiishi kwa mama mkwe, na baada ya hapo waliamua yeye na mumewe Bwana Alexander Ferguson kurejea mtaani kwao mitaa ya 667 Govan. Na pia Ferguson alizaliwa usiku wa kupokea mwaka mpya, ikiwa ni Disemba ya tarehe 31 1942. Ferguson alikuwa mtoto kutokea familia duni ambayo baba yake mzee Alexander alikuwa akifanya kazi ya ujenzi wa meli, ambapo ilikuwa kazi ambayo ingewafanya kina Ferguson na mdogo wake Martin wasikose kunywa chai asubuhi na hata vipesa vidogo vya kununulia visheti wakifika shuleni wasiishi kinyonge. Ferguson katika utoto wake alikuwa akipenda kucheza mpira na mdogo wake Martin, ambapo walikuwa mashabiki lialia wa Rangers. Lakini kwani Scotland ni kama Bongo, kuwa usipokuwa Yanga basi wewe utakuwa Simba, basi Scotland ulipokuwa Rangers basi wewe utakuwa Celtic. Hakuna namna eti useme wewe ni shabiki wa Aberdeen au Hamilton. Kiukweli ni mara chache kusikia hivyo. Alikuwa ni moja ya forward ambazo zilikuwa si za kuachwa na golikipa, kwani rekodi yake ilikuwa si haba. Baada ya kukipiga katika vilabu 6, alifanikiwa kufunga magoli 171 katika michezo 317. Na kwa upande wa timu ya taifa, Ferguson alicheza michezo 10 na kufunga magoli 11 na akatundika daluga rasmi mnamo mwaka 1974 na kuanza kazi ambayo iliwakera wapinzani wake. Alianza rasmi katika klabu ya East Stirlingshire inayopatikana katika mji wa Falkirk huko Scotland. Na mwaka 1986 ndio mwaka ambao Martin Edwards kama mwenyekiti wa Manchester United alicheza kama Pele baada ya kumchukua Ferguson ambaye alifanikiwa kuipeleka Scotland kombe la dunia la mwaka 1986. Baada ya wiki tatu Ferguson alikuwa kama anamkosi, kwani wakati anaanza tusoka miaka 4 baadaye baba yake mzazi alifariki kwa kansa ya mapafu. Na pia Manchester United alipofika hizo wiki tatu alimpoteza mama yake Bi Elizabeth kwa kansa ya mapafu, kwani wazee wake walikuwa ni wavutaji wa sigara kweli kweli. Hivyo Martin Edwards na bodi yake wakaamua kumtenga kwa muda wa mwezi kutokana na kuwapoteza wazazi. Baada ya stresi za wazazi kupita, alirejea kazini rasmi ambapo alikaribishwa kwa kipigo cha goli 2-0 kutoka kwa Oxford United, na ushindi wake wa kwanza aliupata Novemba 22 ya mwaka 1986 dhidi ya QPR kwa goli 1-0 kwenye mwanzo mgumu. Na siku ya Boxing Day alifunga Liverpool bao 1-0 pale Anfield, na kipindi ambacho Liverpool walikuwa moto sana. Na msimu wa kwanza pale Uingereza walimaliza nafasi ya 11, na wakati alipoichukua timu ilikuwa nafasi ya 21 kwenye ligi, wakati Everton akibeba taji la ligi na Liverpool akimaliza nafasi ya pili, kwani kipindi hicho jiji la Merseyside ilikuwa sio la kipolepole. Msimu unaofuatia Ferguson aliwasaini mafundi kadhaa kama vile Steve Bruce ambaye sasa ni kocha wa Newcastle United, Viv Anderson, Brian McClair na Jim Leighton, zikiwa ni sajili zake za awali kabisa. Hapa ndipo moto ulianza kuwaka kwa nguvu, kwani huu msimu wa mwaka 1987 1988 Manchester United waliweza kumaliza nafasi ya pili chini ya vinara Liverpool waliokuwa na machampioni pungufu ya pointi 8 kileleni. Mnamo mwanzoni mwa miaka ya 1990, hapo ndipo Ferguson alianza mpira wa uwekezaji katika vipaji vya vijana. Alipoanza msimu wa mwaka 1990-91 katika mchezo dhidi ya Everton, alimwanzisha kijana mwenye umri wa miaka 17, hapa namzungumzia Ryan Giggs. Na msimu wa mwaka wa 1998 1999 ndio msimu ambao Ferguson alitishia dunia hasa kwa kubeba makombe makubwa karibia yote Uingereza, kasoro tu ile ya ngao ya jamii walioipoteza dhidi ya vijana wa mzee Wenger Arsenal katika kipigo cha goli 3-0. Ila baada ya hapo Ferguson alibadili benchi lake la ufundi, hasa baada ya wasaidizi wake mara kadhaa kwenda kuwa makocha wakuu wa vilabu vingine, na baadaye akiletea chuma Steve McClaren ambaye alipoingia tu katika timu ndani ya msimu wa Manchester United waliwashushia kipigo kitakatifu Nottingham Forest ya goli 8-1. Katika msimu huu Ferguson alimaliza upili katika kundi lao la UEFA la kifo waliokuwa na Bayern Munich pamoja na FC Barcelona. Pia kwa upande wa FA, huu msimu Arsenal walikuwa wasumbufu sana baada ya kukutana nao nusu fainali, mchezo ambao aliamua kwa dakika 120 na Giggs alifunga goli ambalo lilikuwa tamu kwelikweli kwa kuwakimbiza mabeki wa klabu ya Arsenal kwa umbali wa maili kadhaa na kuachia fataki ambalo lilizama kimiani na kuwapa Manchester United nafasi ya kuingia fainali dhidi ya klabu ya Newcastle United, ambao katika huu mwaka wa mafanikio ndio mwaka ambao Ole Gunnar Solskjaer alifunga goli dhidi ya Bayern Munich ambalo litabaki katika vinywa na akili za Wajerumani hao. Ngoja nikupe siri ya hii game kiufupi. Yaani Paul Scholes na Keane walikuwa ndio tegemezi, lakini kwenye huu mchezo walikuwa na adhabu, hivyo hawakucheza. Ikabidi mume wa Posh yaani Beckham arudi kucheza kiungo wa katikati. Manchester United walichezea goli dakika ya 6 tu ya mchezo baada ya Mario Basler kupiga free kick ya maudhi kwelikweli. Ndipo dakika 3 kabla ya dakika 30 za nyongeza kukamilika, AFC Bayern Munich ndipo walijua hawajui. Mtoto wa Kinore Ole Gunnar alifunga goli ambalo hata kina Rashford na Mason Greenwood huwa wanasimuliwa na Ole Gunnar mazoezini, kwani ndipo United walitwishwa ndoo yao ya UEFA. Mashabiki zaidi ya 500,000 walijitokeza jijini Manchester United kuwalaki vijana wao waliowasambaratisha klabu ya Bayern Munich. Ferguson ni moja ya makocha ambao hawakuwahi kutumia fedha nyingi kukuza vipaji ama kujenga timu, kwani aliwahi kununua wachezaji wa kawaida na baadaye kuwa mwiba kwa wapinzani. Nazungumzia vijana kama akina Wayne Rooney aliyetokea Everton, Cristiano Ronaldo aliyetokea Sporting CP, Rio Ferdinand aliyetokea Leeds na akina Dwight Yorke. Ferguson pia alitengeneza wachezaji waliojulikana kama Class of 92. Walikuwa akina David Beckham, Nicky Butt, Ryan Giggs, Gary na Phil Neville pamoja na Paul Scholes ambao watabaki kuwa moja ya wachezaji bora kuwahi kutokea katika historia ya Manchester United. Ferguson katika maisha yake ya ukocha alichukua vikombe vingi. St Mirren alichukua kimoja, Aberdeen 11, huku Manchester United alichukua ligi vikombe 13, FA vikombe 5, kombe la ligi ambayo sasa ni Carabao vikombe 3, ngao za jamii 10, UEFA Champions League 2, kombe la washindi Ulaya kimoja, UEFA Super Cup 1, kombe la mabara 1 na kombe la dunia la vilabu 1. Huku tuzo binafsi akibeba zaidi ya tuzo 100 binafsi. Pia aliitwa Sir hasa kutokana na elimu aliyokuwa nayo alipohudhuria vyuo vikuu 8 akifuata elimu. Mzee wetu aliwahi kugombana na wachezaji wake kadhaa waliokuwa watovu wa nidhamu, huku lilikuwa lengo ni kujenga, ambapo mtu kama Roy Keane, Jaap Stam, David Beckham, Wayne Rooney, Peter Schmeichel, Paul Ince na Ruud van Nistelrooy. Kuishi na wachezaji watukutu siku hizi imekuwa changamoto sana, kwani mameneja kama Antonio Conte anashindwa kabisa kumudu Diego Costa, mara Benitez anamwogopa El Hadji Diouf. Lakini pia Alex Ferguson aliudhihirishia ulimwengu ya kuwa hata uwe na ukorofi vipi, chini yake wewe ni mchezaji tu. Sasa mzee ana miaka yake 79 tangu awachie timu ule msimu wa mwaka 2013 2014. Manchester United, kila mtu akiamua alikuwa akijipigia tu. Mameneja wamekuwa wakibadilishwa mara kwa mara. Kushinda UEFA ama ligi kuu imekuwa ni ndoto ya Abdulwasi pale Old Trafford. Manchester United imekuwa tena sio kimbilio la wachezaji wengi duniani kama ilivyokuwa awali chini ya Ferguson. Nadhani sasa Manchester United watakaa takriban miaka kadha wa kadha kupata jembe kama ambavyo alikuwa Sir Alex Ferguson. Naam, huyo ndiye Sir Alex Ferguson, mfalme wa klabu ya Manchester United kuwahi kujitokea klabuni pale. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake. Niite Aucland Mudu ambaye nimekusomea makala hii kumhusu Alex Ferguson, na mwandishi wa makala hii muite Saidi Kawage. Unaweza kutufuatia kupitia mtandao wa Instagram @AuclandMudu_ ile ya kwangu na ile ya mwandishi wa makala hii Saidi Kawage. Naam, andika tu Saidi_Kawage na ile ya kwangu ya AuclandMudu_, utaweza kutupata katika akaunti zetu kule Instagram.